Rais wa Marekani Donald Trump amekanusha vikali taarifa zinazoeleza kuwa Marekani imeanza kupungukiwa na silaha na risasi za kivita kutokana na operesheni zake za kijeshi dhidi ya Iran, akisema kuwa jeshi la Marekani lina akiba kubwa ya silaha kuliko taifa lolote duniani. Akizungumza katika mahojiano na The Wall Street Journal jana Jumapili, Julai 26 mwaka 2026, Trump alisema madai yanayodaiwa kuwa Marekani imeanza kukabiliwa na upungufu wa silaha hayana ukweli wowote. Alisema kuwa uwezo wa kijeshi wa Marekani bado uko imara na kwamba taifa hilo lina akiba kubwa ya silaha za kisasa zinazoweza kutumika katika operesheni mbalimbali bila kuathiri utayari wa kijeshi. "Tuna silaha nyingi zaidi kuliko mtu mwingine yeyote duniani na nyingi zaidi kuliko tunazozihitaji," alisema Trump, akisema kuwa Marekani haiko katika hali ya kuishiwa na vifaa vya kivita kama baadhi ya taarifa zilivyodai. Kauli hiyo imekuja wakati kukiwa na mjadala mkubwa kuhusu matumizi ya silaha za kisasa katika mashambulizi ya Marekani dhidi ya Iran. Katika siku za hivi karibuni, kumekuwa na taarifa zinazodai kuwa matumizi makubwa ya makombora ya masafa marefu, makombora ya kujihami dhidi ya makombora ya adui, mabomu yanayoongozwa kwa teknolojia ya kisasa pamoja na silaha nyingine za gharama kubwa yameongeza shinikizo kwenye hifadhi ya silaha za Marekani. Ripoti hizo zilidai kuwa kutokana na kasi ya operesheni za kijeshi, baadhi ya aina za silaha zimekuwa zikitumika kwa kiwango kikubwa kuliko ilivyotarajiwa, jambo ambalo limezua maswali kuhusu uwezo wa Marekani kuendelea na operesheni za muda mrefu endapo mzozo ungeendelea kupanuka. Hata hivyo, Trump amekanusha madai hayo na kusema kuwa hakuna sababu ya kuwa na wasiwasi kuhusu uwezo wa jeshi la Marekani. Rais huyo alisema kuwa kwa miaka mingi Marekani imewekeza mabilioni ya dola katika sekta ya ulinzi kwa lengo la kuhakikisha vikosi vyake vinakuwa na akiba kubwa ya silaha pamoja na uwezo wa kuzalisha silaha mpya kwa haraka endapo kutakuwa na mahitaji ya ziada. Alieleza kuwa uwezo huo unaifanya Marekani kuwa mbele ya mataifa mengine kwa upande wa nguvu za kijeshi na maandalizi ya kivita. Kauli ya Trump pia inaonekana kuwa ujumbe kwa Iran pamoja na washirika wa Marekani kwamba operesheni zote za kijeshi hazitazuiwa na upungufu wa vifaa vya kivita. Wachambuzi wa masuala ya ulinzi wanasema kuwa viongozi wa kisiasa mara nyingi hutumia kauli za aina hii kuonyesha kuwa nchi yao bado ina uwezo mkubwa wa kuendelea na operesheni bila kuyumba, hasa wakati wa migogoro mikubwa ya kimataifa. Aidha, matamshi hayo yanalenga kuwapa uhakika washirika wa Marekani katika Mashariki ya Kati na maeneo mengine duniani kwamba uwezo wa jeshi la Marekani wa kutekeleza majukumu yake haujapungua. Marekani ina mtandao mkubwa wa vituo vya kijeshi, meli za kivita za kubeba ndege, ndege za kisasa za kivita na mifumo ya ulinzi wa makombora inayotegemea upatikanaji wa silaha kwa kiwango kikubwa. Kauli za Trump zimekuja pia katika kipindi ambacho mvutano kati ya Washington na Tehran umeendelea kuwa mkubwa, kwa kila upande kutoa matamko yanayoonyesha kuwa uko tayari kujibu hatua zote za kijeshi kutoka upande mwingine. Hali hiyo imeifanya dunia kuendelea kufuatilia kwa karibu maendeleo ya mzozo huo kutokana na hofu kwamba unaweza kuathiri usalama wa Mashariki ya Kati na usambazaji wa mafuta katika soko la dunia. Licha ya kuibuka kwa ripoti zinazodai kuwa matumizi ya silaha katika operesheni za hivi karibuni yamekuwa makubwa, Trump amesema kuwa Marekani bado ina akiba ya kutosha na uwezo wa kuendelea na operesheni zake bila changamoto yoyote ya vifaa vya kijeshi. Kwa mujibu wa msimamo wake, nguvu za kijeshi za Marekani zinaendelea kuwa miongoni mwa zenye uwezo mkubwa zaidi duniani na hakuna dalili kwamba taifa hilo limefikia kiwango cha kuishiwa na silaha kutokana na mzozo unaoendelea dhidi ya Iran.